Karibu katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nipende Tena, iliyoandikwa na Eliado Tarimo, ukiwa nami msimuliaji wako Ada Eligu. Katika sehemu ya 5 tuliweza kuishia pale ambapo Hadrat akimweleza dada yake habari njema kuhusiana na Kalimu kutaka kumuoa. Na dada yake alizipokea zile taarifa kwa uzuri, lakini akamueleza kuwa kuna habari mbaya kijijini na hatukujua ni habari gani hiyo. Tuendelee katika sehemu ya 6 ili tujue ni habari gani. Habari gani dada hiyo? Tumepata msiba baba mdogo, hivyo itatulazimu kwenda. Sasa tutaendaje? Hali ya tukuondoka kwa amani. Ndio maana hata mimi nashindwa kuelewa. Lakini zaidi nitajitahidi mimi niende, wewe ubaki tu. Sawa dada, maana mimi sitaki kuwaona wale wazee. Kesho yake dada yake na Hadrat alibadili maamuzi na kumwambia waende wote ili iwe rahisi wao kujilinda. Walijiandaa na kwenda kwenye msiba. Hawakuwa na amani, lakini kwa sababu ilikuwa ni msiba iliwalazimu kujumuika pamoja. Walishiriki salama, hakuna mtu aliwabuguzi. Na msiba ulipoisha waliondoka kimya kimya, hawakutaka kabisa kuonana na wazazi wao. Kitendo chao cha kuondoka bila kuaga kikaongeza uhasama baina yao na wazazi wao. Maisha yaliendelea, na kabla Hadrat hajajiunga na chuo, Kalimu alimwambia kuwa anataka kuleta posa kwa wazazi wake. Hii sasa na yenyewe ilikuwa mtihani mkubwa, lakini baada ya kushauriana na dada yake walimwambia kuwa aende moja kwa moja kwa wazazi wake kijijini. Hadrat alizidi kumshangaa mwanaume huyo kwa kuwa hakuwahi kukutana kimapenzi, lakini bado alionyesha nia ya dhati kutaka kumuoa. Kuna roho ingine ilikuwa ikiogopa na kuhisi labda mwanaume huyo atakuwa na matatizo kwa upande wa kitandani. Lakini ilikuwa ni ngumu sana kwake kwa sababu angeweza wapi kumuomba wajuani kwanza kwenye masuala yale ya mapenzi. Hii angeweza hata kuonekana ni malaya. Aliamua kufunga macho na kukubali kuolewa, hata kama ni nini kitatokea kwa kitendo chake cha kuingia kwenye ndoa bila kukutana na mwanaume kimwili. Kalimu alitafuta wapambe wake na kwenda nyumbani kwa baba yake na mama yake Hadrat. Alienda kwa mbwembwe zote na magari mawili ya kifahari yaliyopaki hapo. Mshange wa Kalimu alijitambulisha na kueleza nia iliyowapeleka hapo. Na wakati huo Kalimu yeye hakushuka kwenye gari, aliendelea kubaki huku akisubiri utaratibu atakaoambiwa. Asante sana, asante sana na karibuni hapa Ndeni. Mimi nina watoto wengi wa kike na mbaya zaidi kwa sasa hawapo hapa nyumbani. Labda mniambie, mnamjua jina muhusika? Anaitwa Hadrat wangu. Una uhakika huyo mtoto wenu au huyo muoaji anajuana na binti yangu? Pasina shaka wamekuwa wachumba kwa muda mrefu. Kwa sasa tunataka tukalalishe tu, maana si vizuri wanetu kuwa na uhusiano kinyume na dini. Umesema vyema, na nimekuuliza hivyo maana hapo nyuma kuna mtu alileta posa, kumbe hata muoaji na muolewaji hawajuani. Hii ikazua sintofahamu kubwa sana mpaka yule binti akaondoka nyumbani. Nikuhakikishie wanafahamiana. Huyu Kalimu inawezekana ndo sababu ya mtoto wako kukataa kuolewa na huyo mwanaume. Ni ngumu sana mzee mwenzangu kwa dunia sasa, wahusika eti hawajuani waoani. Waliongea mengi na baba wa Hadrat kama ilivyokuwa kawaida yake. Hakukataa posa. Na alisema kwa wahusika wanafahamiana, basi ataulizwa Hadrat mwenyewe na akikiri kuwa yuko tayari kwa hilo basi watajulishwa. Ugeni uliondoka wakiwa na imani kuwa mambo yataenda kama ilivyopangwa. Siku hiyo hiyo mamake Hadrat alichukua simu na kumueleza mwanae kuwa kuna wageni walienda kujitambulisha na kuacha posa. Mama hakutaka mambo mengi sana, alitaka kujua kama anafahamiana na Kalimu. Na Hadrat alikiri kwa kinywa chake anamjua huyo mwanaume na yuko tayari kuolewa naye. Hii ilikuwa ni faraja kwa mama yake, maana mama aliamini kama binti huyo ataolewa basi atatulia na kuachana na habari za kulukaluka huku na kule. Mama yake aliamini kuwa kuolewa ni heshima kubwa sana, hivyo mwanaume kupishana kuleta posa ilikuwa ni furaha kwake. Angeshangaa sana kama mwanaye angekataa posa hiyo kwa mara ya pili. Ingekuwa ni wakati mgumu sana, maana yeye ndo alimsihi mumewe kumsamehe Hadrat, kumpa nafasi aweze kufanya mambo mengine. Mipango ilifanyika na sasa wazazi wake walimtaka Hadrat arudi kijijini kujiandaa kwa posa.
Hadrat, kwa kuwa mtu aliyetaka kumuoa ni chaguo la moyo wake, alikubali. Alirudi kijijini wakisubiri kwa hamu kubwa siku ya Kalimu na wapambe wake watakapoenda kujitambulisha rasmi, maana tayari baba wa Hadrat aliwapa jibu chanya. Siku hiyo tofauti na ile ya mwanzo, walijiandaa na kupika vyakula na kutengeneza kaukumbi kadogo kwa ajili ya wageni. Ilikuwa siku ya furaha, maana Kalimu na wapambe wake walifika kwa wakati, huku wakiwa na magari yao ya kifahari. Taratibu zote ziliendelea, na kama ilivyokuwa baadhi ya makabila, waliweka mabinti watatu mbele huku akiwa wamesitiliwa kuanzia juu mpaka chini. Kalimu aliambiwa amchague mke ambaye anataka kumuoa. Dakika kadhaa nyuma, Hadrat alimwandikia SMS na kumweleza mwanaume huyo kuwa yeye jinsi atavyokuwa amevaa ni tofauti na wenzake. Lakini makwingwi nao walikuwa wajanja, maana walimbadilisha mtindo wa kujifunga kilemba. Kalimu alipita mbele na kwa kuwa alishapewa taarifa, alijichanganya na kumchagua binamu yake Hadrat. Alikuwa amekosea na hapo ilibidi aulizwe kama kweli ana uhakika kuwa ndiyo huyo. Baada ya kufunuliwa na kukuta siye, alichanganyikiwa. Lakini busara ilitumika na Kalimu alitumia mkusanyiko huo kumvisha pete mchumba wake. Watu waliendelea kunywa na kula na kufanya siku iishe vizuri. Wageni waliondoka na kubaki wenyeji tu. Mama aliendelea kutoa nasaha zake kwa bintiye. Alimweleza kuwa inaonekana huyo mwanaume amejiweza na anampenda, hivyo wakati wake wa kutulia na kujua mwanaume anahitaji nini. Si unakumbuka yale yote uliyofundishwa unyagoni? Na yakumbuka mama yangu, siwezi kusahau kabisa. Ndoa sio lele mama. Kama hukumbuki ni bora uwe muwazi, tukuletee yule somo wako akufundishe walau hata siku moja. Hadrat alitabasamu sana, maana alimkumbuka Bibi Mau ambaye ndo kwingwi maarufu sana kanda hiyo. Akakumbuka vituko vya bibi ambaye alikuwa anamfundisha jinsi ya kumpagawisha mwanaume akiwa kitandani. Kwa kuwa alifurahishwa sana na bibi huyo, alilazimu kumwambia mama yake amletee walau akae naye siku moja, maana anaamini kuna kitu atajifunza. Mpango ukafanywa na mfundaji huyo akawa yupo tayari kufanya kazi yake. Lakini kabla siku hiyo alipatwa na jambo ambalo lilikuwa ni ishara kuwa huenda ndoa isiwepo. Je, ni jambo gani hilo? Usikose sehemu ya 7 simulizi yetu nzuri iitwayo Nipende Tena, iliyoandikwa na Eliado Talimu, ukiwa nami msimuliaji wako Ada Eligo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Asante.